Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ZUCHU, DIAMOND Platnumz na Dada wa Taifa. Dada wa Taifa bana ameamua kuja kutujuza kile kinachoendelea baada ya ZUCHU kufanya balaa kubwa sana katika nyumba ya DIAMOND Platnumz. Sasa DIAMOND Platnumz amemchukulia maamuzi makubwa sana. DIAMOND Platnumz amemchukulia maamuzi magumu. DIAMOND Platnumz amemchukulia maamuzi mazito sana Zuhura. Unaambiwa Diamond na ZUCHU damu mpaka imwagike. Uwi aise, kumbe mambo yamekuwa makubwa huku nyumbani kwa DIAMOND Platnumz. Diamond na kampuni ya Wasafi wamecharuka. Diamond anamdai ZUCHU milioni 100 kwa ajili ya declaration ambayo ameifanya nyumbani kwake. Diamond anadai ZUCHU kavunja TV 4 za nchi 80 pamoja na vioo vya magari pamoja na kuvunja saa zake za bei ghali, kuharibu mali zake nyingine. Kesi imeenda kwa management ya Wasafi, kina Babu Tale na Sallam SK wote wanasema ZUCHU inatakiwa alipe. Diamond bana ameamua kumshtakia Zuhura, ameamua kumshtaki Zuhura kwenye management ya Wasafi ambaye ni Babu Tale na Sallam SK, lakini wao wameamua Zuhura kwa upuuzi ambao wameufanya, kwa ujinga ambao wameufanya, inapaswa alipe milioni 100. Kwa hiyo DIAMOND Platnumz anamdai ZUCHU milioni 100, anatakiwa azilipe kwa sababu ya matengenezo ambayo ameyafanya DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo atanunua TV, atarekebisha gari, atanunua saa sijui zingine na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya dada kuja kutusanua issue hii, na wadau mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao. Kama huyu hapa akasema kwamba kwa hiyo akilipa na penzi linaisha, akaweka emoji za kucheka. Kwa hiyo akilipa hiyo milioni 100 penzi je litaisha? Lakini huyu akasema kwamba kwa issue ya mapenzi sidhani kama Diamond anapaswa kufanya hivyo, aitakiwa atumie busara kusolve hiyo issue na sio akumbuke kuwa ZUCHU anaibeba sana Wasafi kwa 100%. Sasa kama anataka kumharibia huyu binti, karia yake itakuja hata yeye kumkosi yeye mwenyewe. Bora angemaliza ugomvi huo kama ulivyokuja, ajieleze tu na kuomba msamaha na sio kutaka kuonekana yeye kama hana makosa na kuegemea na kumgeuzia kibao mwanamke. Huwa nashikwa na hasira sana pale unapoona anadhalilishwa na hasa mambo anayoyafanya public, kila mtu anaona, na sisi ni binadamu, ni ngumu kuvumilia. Hata kama angekuwa ni yeye. Sasa ZUCHU ndo anafanya mambo kama hayo, sidhani kama angeweza kuvumilia kwa kweli. DIAMOND Platnumz inabidi aombe msamaha ili wasipotezeane muda, ili wasiweze kupotezeana muda. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hasira zako unamalizia kwenye vitu vya mwenzako. Hasira zako eti umalizie kwenye vitu vya mwenzako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na mimi ningemdai alivyokuja, unadhani ingekuweje? Lakini huyu hapa akasema kwamba mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Toka lini bosi wako akawa mpenzi wako? Aisee, ni huzuni kwa kweli. Unaambiwa mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti kabisa. Bosi wako hawezi kuwa mpenzi wako jamani. Hii issue inaonekana ni ngumu sana Eti kuwa na boss ambaye mnafanya ofisi moja, mnafanya sehemu moja, alafu huyo huyo akawa ni mpenzi wako, sio mme wako, akawa ni mpenzi wako. Nasemekanaga hii kitu ni ngumu, ni ngumu kinoma noma. Ni huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond is not a good person. Lakini huyu hapa akasema kwamba Diamond ikifika mambo ya hela hajui mapenzi ni nini, akaweka emoji za kucheka. ZUCHU atalipa tu, ne akome avunje vitu vya watu, kwani kuachana shingapi jamani? Akaweka emoji za kucheka. Angejitoa tu kwa maana bila kuvunja, angejitoa tu maana Kwa amani bila kuvunja vunja. Yani ZUCHU ange connect tu na kilichompeleka pale, yani music. Mama yake alichompelekea Wasafi pale angefika mbali sana, bati hivyo ndo kill him. Lakini huyu hapa akasema kwamba analeta hasira za kizungu kwa Watanzania. Oho, na kukataliwa hadharani, kakataliwa jamani, hasira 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 hasara. Lakini huyu hapa akasema kwamba he's my first day kwenye Submit, nimempokea jamani, akaweka emoji za kucheka, kumbe waliopo huku wanaraha hivi. Lakini huyu hapa akasema kwamba jamani, mapenzi yanauma, mapenzi yanatesa, mapenzi yanaumiza. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndo akome huyu ZUCHU, anafikiria Diamond ni mjinga. Lakini huyu akasema kwamba ehe, jamani, mbona tena kama unasikia kwezi kuingia uchumvi ndo hivi sasa. Lakini huyu hapa atalipa tu kwa Diamond Platnumz hana mchezo. Lakini huyu hapa akasema jamani, mapenzi yanauma sana, mapenzi sio mchezo, mapenzi ni balaa. Ukibahatika kuwa single ng'ang'ania hapo hapo, ukibahatika kuachika ng'ang'ania hapo hapo, kwa sababu mapenzi yanaliza, mapenzi yanatesa sana, mapenzi yanaumiza, mapenzi yanaua, mapenzi yanaweza kukufanya vile yatakavyo jamani. Kwa hiyo ukibahatika kuwa single inakupaswa ung'ang'anie hapo hapo. Wadau mbalimbali wameandika maoni yao, na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, lakini kama hujasubscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.